Mtu anakuhitaji hapo nje.
Mgeni ama nani?
Eh, mgeni.
Oh, asa ombe na sawa sawa.
Ya, sawa sawa.
Ah, boss. Kidogo hapa dakika moja naongea mtu kiasi hapa nje. Sawa. Ah, Max.
Ah, inakuwaje bwana?
Poa, sijui wewe. Shwari kabisa. Ah, mbona umenifuata mpaka kazini leo bana?
Ah, imebidi nikufuate mpaka kazini maana hali sio shwari.
Ah, vipi kwani iko shida na kawaida yako bana?
Eh, iko shida kidogo bana. Ah, imebidi nimepita pale nyumbani kwako kapatana na wife yako pale.
Ah, umekuja mpaka nyumbani?
Eh, nimefika paka pale nyumbani lakini sijafanikiwa kukuta, lakini imebidi nije paka huko huko kwenye nafanya kazi.
Ah,
Maana niko na jambo ambalo nilipata yenye mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa.
jambo gani?
Huwezi amini, nilikuwa najitayarisha pale nyumbani niwe nawahi kazini, si nilikuelezea kwamba nilikuwa nitarudi siku ya Jumatatu kazini.
Ah.
Sasa vile nilikuwa nimejiandaa pale mpaka nimetoka nje pale na ile kumwaga bibi yangu ndio nataka kutoka, nikapata simu inaita. Sasa kwenda kuipokea, napata ni secretary ananipigia kazini. Sasa mimi nimedhani, nikafikiria maybe ni venye nimechelewa kufika ndio maana ananipigia, lakini huwezi amini amenipea habari ambayo imenichanganya mpaka sasa hii imenivuruga kabisa. Unajua ameniambia kwamba nimeweza kufutwa kazi. Sasa nimechanganyikiwa kabisa mpaka yani siwezi elewa kama ni kosa gani lenye nimefanya mpaka nimefutwa kazi.
Sasa nakumbuka last time uliniambia kwa hiyo kampuni wewe ndo manager.
Eh, hata nilikuwa natarajia kwenda kuanza hiyo kazi hii siku ya leo.
Sasa inakuwaje leo hii wamekufuta kazi? Kwani kuna makosa yote ulifanya?
Mimi rafiki yangu siwezi kudanganya. Hakuna makosa yote yenye nilifanya. Mimi nakumbuka juzi nilikwambia kwamba bosi aliweza kufurahia sana kwa sababu ile kazi nilifanya. Sasa inakuwaje sasa napata simu kwamba nimefutwa kazi?
Ah. Kwa hiyo sasa hii huna kazi kabisa.
Sasa sina kazi kabisa, hata sijui sasa nitafanya nini yani.
Da.
Unajua jaribu kuwapigia simu lakini bado hata hawataki kushika simu, mara iko busy. Hata sielewi ni yani sijui ni kosa gani lenye nimefanya mpaka sasa hivi nimefutwa kazi. Sijui kama rafiki yangu unaweza saidia vipi kwa hili swala.
Ah. Ah, sasa pia mimi hapa niko kazini mpaka sasa hii naona masaa ya kufunga kazi kidogo, si muda mrefu tutaondoka, lakini sasa baadaye kama bosi yuko ama kesho kutwa ataongea na boss, nimwambie kuna rafiki yangu mwenye anataka kazi. Sasa akiniambia kama kuna nafasi moja ya kazi, mimi nitakushtua.
Naona hilo itakuwa jambo la heri sana maana sasa hii
Uje uanze anze kiasi hapa maskara, alafu pia tuone kama mambo yako vizuri, sawa pia.
ni sawa, utakuwa umenisaidia sana rafiki yangu. Jaribu kuongea naye kama itawezekana, utakuwa umesaidia sana hata maana hata sijui kama sijui nitaanzia wapi. Kama vile ulikuwa unajua kwamba nimezoea maisha ya mjini kule, sasa hivi nimepigiwa simu. Sasa unajua huwezi sema utarudi kule uende uishi kule kwa sababu mjini kazi bana.
Eh, kabisa.
Kila kitu pesa.
Eh, watu usifanye shida, mimi nitamshtua na kila kitu kitaenda sawa.
Eh, ni sawa rafiki yangu, mimi nimeshukuru sana. Acha mimi niwahi nyumbani kule maana nimeacha bibi yangu naye alikuwa na kwa hapa hata pia haelewi kama nini atafanya, lakini at least mimi jaribu kuongea naye nijue nitafanya nini.
Ah, okay, sawa. Majibu yakitokea mimi nitakujulisha mara moja.
Sawa, utanijulisha basi, utanipigia simu. Sawa?
Ah, sawa sawa sawa.
Mbona uko busy?
Ah, unajua mke wangu, nilikuwa naangalia zile picha zenye nilipiga nikiwa nje ya nchi. Sasa nikumbusha mbali nikiwa nakumbuka juzi tu nimerudi na sasa hivi nimefutwa kazi mpaka nashangaa. Unaona ni kitu ya kawaida kweli?
Kwani hakuna kosa lolote lenye ulifanya ama mzigo wenye ulipeleka huko? Kisha ulifika salama kweli?
Unajua mimi nakumbuka kila kitu yenye bosi alinituma, mimi nileta kabisa ikiwa iko sawa kabisa kila kitu.
Halafu ikawaje?
Sasa sielewi venye nilitumwa nyumbani nikuje nipumzike kidogo na napigwa simu na mbona nimefutwa kazi. Lakini unajua mke wangu, kuna kitu fulani nimekumbuka.
Kitu gani?
Bwana juzi ile siku ya Jumapili usiku kuamkia ile Monday nirudi kazini. Kuna ndoto pale, ndoto mbaya sana niliota. Hiyo ndoto ilinishtua sana yani.
Ndoto?
Kuna ndoto niliota nilikuwa nafukuzwa mbio sana, kuna mtu ameshika panga ananifukuza mbio mbio.
Na mwenye alikuwa anakufukuza ulimjua?
Sikumjua, ni mtu alikuwa amejifunga hivi mpaka huwezi ukamtambua. Sasa ile niko mbio, bahati mbaya kujikwaa nikaanguka chini pale. Kuanguka chini naye akaja sasa akawa ni ile sasa anataka kunikata. Bahati nzuri pale mi nikaamka pale.
Ha?
Sasa nashangaa hiyo ndoto kufukuzwa, alafu asubuhi napata napigwa simu nimefutwa kazi. Sasa huoni kama hizo vitu mbili zikawa,
Lakini hiyo ni ndoto tu.
hata kama ni ndoto, lakini mbona mi sioni kosa lolote pale lenye nilifanya. Alafu sasa inaamka napigiwa simu nimejitayarisha. Sasa hata unakumbuka pale nilikuwa ndio nakuaga pale nataka kurudi kazini.
Lakini ndoto ni ndoto.
Hata kama ni ndoto, lakini mimi ndoto mimi siamini.
Alafu sasa ndio itakuwaje sasa?
Mimi itabidi nitafute tu kazi nyingine. Najua sasa sema nitakaa tu hapa nyumbani, lazima nitatafuta kazi nyingine, bora maisha yasonge.
Sawa. Itabidi hivyo.
Wewe niandalie chai hapa ili niweze kwenda kutafuta chochote kitu kwa rafiki yangu huko, ama nione kama anaweza nisaidia vipi.
Aniambia shosti.
Poa vipi?
Poa, haya mbona hivyo?
Ah, karibu kae.
Kuboeka nako.
Poa tu.
Haya, yuko mume.
Ameenda kutafuta kazi.
Kazi tena. Ameenda kazi ama ameenda kutafuta kazi?
Ameenda kutafuta kazi.
Hiyo nyingine viliendaje?
Nakwambia shogangu.
Aha.
Alifutwa.
Cha mno.
Hakijulikani mambo mambo tu. Mimi hata naona vina mkono wa mtu.
Ah, nyinyi nanyi mwapenda kushiriki. Labda kosa analo yeye, mwamini mkono wa mtu.
Kosa gani jamani? Kosa linatafutwa halionekani.
Anatafuta kosa ni nani? Mkosa ni aseme kosa, si eti kwamba kosa litafutwe.
Nakwambia shogangu siku hizi twala kutwa mara moja.
Ah, pole shoga yangu, na utaishije wewe na mume na kazi?
Hawe. Mara
Hapo ndo nafikia kwamba mapenzi kama ni haya unayakwepa kirahisi, utaishije?
We, usinishawishi mimi.
Haya, wewe ng'ang'ana.
Nishawishiki mwenzako.
Haya basi, tena maji ya kunywa patikana.
Maji ya kunywa tena.
Haya, kaniletee kikombe cha maji.
Niliongea na bosi juzi kwa lile swala ambalo uliniambia kuhusu kazi.
Kuhusu kazi.
Lakini bosi alisema kwa kampuni zake hakuna nafasi ya kazi tena. Hivyo basi mimi kwa dada zangu nitakutafutia kazi, wewe pia tafuta kazi kivyako.
Sasa unajua rafiki yangu, nilikuwa wewe ndio nimekutegemea kabisa, wewe ndio unaweza nisaidia.
Kabisa.
Sasa venye umesema kwa kampuni yenu hakuna kazi.
Lakini kazi yako si ni juzi tu uliacha, kwani haukuwa una save kidogo pesa?
Ni juzi si
Kwa sababu ni juzi tu afu nakuona sana unahangaika hangaika, kwani
unajua kwa ile swala la kusave hilo, unajua mjini kule maisha magumu.
Maisha lakini
Chenye unapata unatumia. Hakuna kitu nilikuwa nimesave.
ulikuwa usefu bwana, kwa sababu unajua kama umepata kazi ni usefu kidogo, lakini hata wakati mwingine hiyo kazi ikiacha at least uwe uko sawa.
Mimi hapo nimejifunza kitu. Unajua kwa situation yenye niko nayo sasa hii, nilikuwa nilisave chochote kitu pale. Lakini tuache hilo swala la kusave. Mimi chenye naomba sasa ni kupata hiyo kazi. Acha mimi nitoke hivi, nitafute at least jioni pale nirudi na chochote kitu pale mke wangu aweze kupata riziki.
Si shida, wewe tafuta kazi, mimi pia nitakutafutia kama niko free nitakutafutia kazi, lakini pia tafuta kivyako pia.
Ni sawa. Acha niwahi mahali hapo niangalie kama maana
Ni sawa.
sawa sawa. Oi maniga.
Wewe vipi?
Niaje bwana?
Poa sana vipi?
Fuli kabisa. Niambie.
Sana.
Mbona umetulia tu hapa, siti siti mtambo.
Karibu karibu sana hapo.
Wah. Eh, kwani wife ametoka nini?
Umetoka kiasi, umetoka kiasi.
Oh.
Ah.
Mwana kupitia hapa tuonge 1 2 3 hivi.
Karibu karibu karibu.
Asante asante. Hey. Oi, naona seti seti mtambo hapo.
Mm.
Wewe ni fundi nini?
Sasa fundi kiasi bwana.
Oh, vizuri, unajua maisha ni kuhaswa chochote kile, bora unapata riziki au si?
Mm. Si ndio? Si ndio bwana?
Sasa ilikuwa nimekuona nione nikupitie kiasi hapa, nilikuwa na shida kiasi, sijui kama unaweza nisaidia mwana.
Ah. Ah. Shida gani nieleze?
Najua mimi nilifutwa kazi.
Ah.
Sasa ilikuwa ile kupambana pambana huku mtaa hivi kutafuta job, sijui kama unaweza nisaidia vipi.
Ah.
Ah.
Mm. Kuna kazi nyingine hapa, kuna jamaa kuna bike anatafuta mtu, sijui kama uko sawa na boda.
Mhm. Oh, boda. Ah, mimi mwanangu, kulingana na situation yangu niko nayo, kazi yote mimi naweza fanya.
Mm.
Bora tu inaweza leta riziki na ni kazi ambayo inakubalika. Mimi niko sawa kuendesha bike, mimi niko sawa.
Kuna jamaa mwingine hivyo huko juu huko, kuna bike.
Mm. Sasa sijui kama tunaweza mkuta ama
Tunaweza mkuta
simtingie basi hapo ujue kama kwa wapi sasa hivi.
usi.
Eh.
Acha nimvutie waya nimueleze kama vipi vipi.
At least hao unajua tujue tunamfuata wapi.
Mm, bwana. Ndio.
Mimi kazi yote mimi naweza fanya mwanangu, maana life kwenye imenifika sasa hivi.
Safi safi safi.
Popote kambi.
Oi, vipi buda? Poa sana. Kwa jamaa mwingine hapo ule mchoro wa bike vipi? Kuna jamaa amekuja hapa anataka hiyo biashara. Uko wapi sasa? Uko hapo site? Fiti sana, nitakuja tapita naye huyo jamaa hapo mtabonga. Poa. Fiti fiti buda. Ah, tapita napo, tapita napo, takupitia hapo. Ah, poa.
Oh, anasema kwa. Oi, amesemaje?
Amesema kwa full jamaa.
Wako sawa ata nini kuhusu mchongo ama?
Mchongo kwa umeingiliana mchongo huo.
Ah, mimi basi niko sawa, sasa tuishie tayari ama ulikuwa uko busy hapo?
Nilikuwa niko busy kidogo lakini nisubiri kama dakika 5 malize kitu hapa ndafu twende zetu.
Oh, sawa mwana, mimi nakuaminia. Faster faster basi.
Full full. Full, I don't mind.
Hapo.
Lakini alafu chengine si sasa uko kazi sasa hivi.
Eh. Eh, niko kazi sasa.
Sasa venye uko kazi, si ndio?
Eh.
Bosi aikupea pesa, si ndio? Chukua kiwango kidogo utumie, lakini chengine save, sababu kuna leo na kesho. Mimi nakupa ushauri kabisa bure kabisa.
Sawa sawa.
Unapata? Sasa sababu kuna jamaa mwingine hivi anaitwa Max, unamjua? Yule jamaa kama amekorogeka.
Namfahamu.
Sasa yule jamaa bosi alimfuta kazi, si ndio? Lakini hakusave pesa. Sasa hii ni kama tu amechanganyikiwa. Una tu mtaani anatafuta kazi, mara apate kazi, mara afutwe kazi, uelewa? Kwa sababu hakusave. Hata sasa hii nadhani bibi yake alimkimbia kama sijana ni juzi. Unapata? Alimkimbia sababu ya pesa.
Ilikuwa kazi lakini hakusave. Unaelewa? Sasa ni kama tu amekoro, yani amechanganyikiwa kabisa sasa hivi. Unaelewa? Sasa mimi nakushauri kabisa, yani pesa ikiingia, chukua kiwango kidogo, save, kiwango kingine tumia kawaida.
Hapo haina shida.
Sawa, mimi basi hata nimekuja hivi lakini kuna kazi kidogo. Tutabonga kwa simu ama siku nyingine, sawa?
Sawa, utabonga. Nashukuru kwa ushauri wako lakini.
Haina noma mwana.
Poa.
Ah, vipi?
Ah, poa sana bosi, vipi?
Poa sana. Ah, vipi habari za kazi?
Ah, kazi iko salama kabisa. Nilikuwa nimekuleta kidogo maokoto hapa.
Mm.
Eh.
Unaonaje ile ya kazi lakini iko sawa ama kuna changamoto?
Ah, bosi, kusema kweli kazi iko sawa kabisa, naendelea vizuri.
Mm.
Eh.
Na bike wanaje? Bike iko sawa ama iko na shida yoyote?
Ah, bike haina shida kabisa.
Bike iko sawa kabisa.
Bike iko sawa kabisa.
Mm.
Eh. Sasa nilikuwa naona nitapata kidogo challenge lakini iko sawa kabisa sasa hivi.
Mm.
Eh. Ah, nilikuwa nimekuletea.
Oh. Okay, sawa sawa.
Eh.
Wewe jitahidi na kazi. Fanya kazi. Bike ikiwa na shida unanipigia simu. Nikutengenezea bike, sawa?
Ah, sawa bosi, hakuna shida kabisa. Mimi kama kuna shida yoyote ile, mimi nitakwambia.
Mm. Mm.
Sawa?
Sawa sawa, sawa sawa.
Mimi nikutakia siku njema basi, acha niendelee na shughuli.
Na poa.
Ah, poa bosi.